Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limetoa taarifa kwa umma inayosema shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limekutana na klabu zinazoshiriki mashindano ya kimataifa ili kufanyia kazi kasoro zote zilizojitokeza katika michezo ya awali. Hivi karibuni kamati ya nidhamu ya shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF liliipiga faini dola za Kimarekani 5,000 klabu ya Young Africans kutokana na klabu ya Rivers United kuripoti matukio ya kufanyiwa vurugu pamoja na kuonekana baadhi ya mashabiki katika mchezo huo wa ligi ya mabingwa Afrika ambao ulitakiwa kuchezwa bila mashabiki. Young Africans ilipata taarifa ya malalamiko ya Rivers United pamoja na uamuzi wa CAF kupitia TFF, lakini haikujibu chochote. Pia Tanzania ilipewa onyo kutokana na kuripotiwa kwa matukio mengi kwenye vyumba vya kubadili nguo pale vilabu vyetu vinapocheza mashindano ya kimataifa na masuala ya vipimo vya PCR vya uviko 19, yani COVID-19. Klabu zimetakiwa kuheshimu na kufuata kanuni, utaratibu na maelekezo ya CAF. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, Oktoba 12, 2021. Wakati huo huo, timu ya Rivers United wameendelea kuisagia kunguni Dar es Salaam Young Africans kwa kusema kuwa tulituma malalamiko yetu kwa mchezo wa ugenini na mchezo wa hapa nyumbani ambapo waligomea majibu ya vipimo na kulazimisha kutumia wachezaji. Kwa hivyo, bodi ya nidhamu ya CAF bado tunaikumbusha kutoa maamuzi ya mchezo uliofanyika hapa Nigeria. Sisi kama Rivers tungependa mpira wetu wa Afrika usonge mbele na kuondokana na vitendo vya ovyo, alisema Charles Mayuku ambaye ni afisa habari wa Rivers United. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana.